Ni nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unapopelekwa kwenda kusoma chuo chochote kile, haupelekwi kusoma ili uje utimize maono yako wewe binafsi, ila unapelekwa ukasome. Kitu cha kwanza ni uje utimize maono ya serikali yako. Si kama tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu Nebukadreza aliwapeleka wakina Danieli kuwaandaa, akawekeza miaka 3 kwa ajili yao ili waje watimize maono ya serikali yake ya Kikalidayo. Na ndiyo maana hata lugha ambayo alitumia kuwafundisha ilikuwa ni lugha ya Kikalidayo, haikuwa lugha ya Kiebrania kama wanavyoongea Waisraeli. Na hata sisi serikali yetu ya Tanzania inachofanya ni kama kilichofanyika kwa Wakalidayo. Unapelekwa chuo kikuu, unasoma miaka 3, unafundishwa elimu ambayo inakuandaa kuja kuajiriwa, lakini sio kujiajiri. Kwa nini unaandaliwa kuja kuajiriwa? Ni kwa sababu unatengenezwa ili uje utumike kufanya kazi za serikali. Na ndiyo maana kila anayemaliza chuo kikuu, kitu cha kwanza anaanza kutafuta ajira serikalini, kwa sababu maarifa aliyopewa ndiyo ambayo yamemshape, yamemtengeneza hivyo kwamba ubongo wake ujiandae kufanya kazi serikalini. Sio kosa lao, bali ni mfumo wa elimu ulioko kwenye taifa unawaandaa vijana kwa ajili ya kutimiza maono ya serikali, lakini sio maono ya kwao binafsi. Si kama tunaelewana, mwana Mungu? Na ndiyo maana mzazi, kabla haujapeleka mtoto wako chuo kikuu, jua kabisa unampeleka ili kwenda kutimiza maono ya serikali na sio maono ya kwake binafsi. Na hata mtoto mwenyewe, kijana mwenyewe, mtu mzima mwenyewe, unapoamua kwenda chuo, iwe ni kikuu iwe ni cha kawaida, jua hilo kabisa, unaenda ukatimize maono ya serikali, lakini sio ya kwako. Na ndiyo maana kama mwanachuo kikuu lazima ujue namna ya kuomba unapokuwa chuo kikuu, kwa sababu usipojua namna ya kuomba, kumwita Mungu alinde maono yako binafsi, ni rahisi sana kujikuta kwenda kwako chuo kikuu kumeua maono yako binafsi, ndoto zako binafsi, na ukajikuta unatembea kwenye ndoto za serikali yako. Na hili lina madhara makubwa sana. Utakuja uyaone madhara yake pale utakapomaliza chuo afu ukose ajira. Utaona. Na ndio maana sasa hizi tuna vijana wengi mtaani wametoka chuo kikuu, hawana kazi, wanazunguka tu mtaani, hawana cha kufanya. Ukiwaambia uwape mtaji wajiajiri wenyewe ni waoga, hawawezi kujiajiri kwa chochote. Ukiwaambia labda umpe ofisi ya biashara akushikie tu kwa muda mfupi, unakuta wamevuruga, wamekupa hasara ofisi nzima. Na unakuta watu wanajiuliza, huyu mtu ana elimu kubwa, lakini kwa nini hawezi kujiajiri, hawezi kufikiri juu ya kesho yake? Yupo yupo tu kama hana elimu vile. Muda wote kikame anazunguka na vyeti mjini kutafuta kazi, hataki kufanya kazi yake binafsi. Sio kosa lake, ni kwa sababu tayari maono yake binafsi yalishauliwa. Yameuliwa kivipi? Yamekufa kipindi alipoenda chuo. Alienda kukutana na elimu miaka 3 inayomwandaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yake. Afu amemaliza, serikali yake haimpi nafasi ya kutumika. Kwa kinachobakia anakaa kama substitution, anakaa kama reserve, kusubiri wanaotumika wachoke ndio yeye aingizwe. Alafu kibaya zaidi unakuta reserve ni wengi kuliko wanaotumika ndani. Yaani walioko ndani ya ajira unakuta ni 3,000, walio nje ya ajira ni milioni 3. Kwa hiyo wale 3,000 wanapopungua, ina maana milioni 3 wanachomolewa 300,000, milioni 2,700,000 wanaendelea kusubiri ajira mtaani. Hawana cha kufanya, hawajui waanzie wapi, maono yao binafsi yalishakufa. Nini kimewaua? Mfumo uliokuwepo kwa Nebukadreza umo na ndani ya taifa, wanaandaliwa kuitumikia taifa na sio kutumikia maono yao binafsi. Haleluya, kanisa la Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Ngoja tuendelee taratibu, tutaelewa.